Nyanza wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo sasa wanaitaka serikali kuzifidia familia zote zilizopoteza wapendwa wao katika mikono ya polisi wakati wa maandamano ya upinzani miezi kadhaa iliyopita. Viongozi hao wanasema sharti serikali iwajibikie uovu ulioshuhudiwa eneo hilo na maeneo mengine nchini. Aidha, wametoa wito kwa serikali kujenga mnara wa ukumbusho kwa wahanga wa machafuko hayo.
And it will be by drips, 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 or it can be by one act of a state agency or officer taking away the hard-won freedoms and rights that we have had under the Constitution. I think that Kenyans should be eternally vigilant, like Mr. Peter Kiama said, so that we don't lose our freedoms and our rights.
It is unfortunate that the manner in which the police have gone about managing public assemblies has led to deaths, has led to serious injuries, has led to the maiming of our people. In most of the cases that we have found, we have documented as various groups here, the postmortems we've done, the forensic work we've done. We do notice that most of those who died and suffered serious life.